Unaongea tu kwenye M-Pesa. Sasa M-Pesa ndugu yangu haifanyi kazi bure mpaka nimrushie shemeji yako au baba au mama. Cha msingi shemeji akiweka kile kibanda hapa hivi akachimbia ile miti hapa hivi akaweka ndizi nini kila kitu mwerere sawa. Kana kwamba nikitaka kuondoka nitakutaarifu kaka. Kaka, lazima nikubonyeze kwamba kaka, nataka kusafiri kesho kutwa, nimepata shida nyumbani. Unaniambia sasa, sasa nivumilia kidogo sasa ni siku mitatu hivi kusudi na mimi nijipange sawa.
Na wewe kwa nini usimtumie shemeji huyo huyo akaendelea kunani kufanyia biashara?
Kaendeleza huko nyumbani huko.
Ya, kama ulichofanya.
Wewe si unasema sema kwenye unatumia kwenye M-Pesa.
Namtumiaga ya matumizi
Mtumie akiendelea kufanyia biashara.
Kwani usitumia na nani kwenye M-Pesa yako huko huko?
iko kijijini.
Kwa hiyo kijijini kufanya biashara huko.
Kwani kijijini hamna biashara?
Hamna biashara.
Ah, bana, acha hizo.
Oya maji. Maji. Maji.
Mzee maji.
Msaada.
Maji.
Msaada labda wa nini?
Msaada na matatizo na msaada.
Ah, matatizo gani bro?
Hapa sio kituoni mzee. Hapa sio kituo cha msaada hapa.
Sema kama wa maji
Labda mimi nakwambia hapa sio msaada. Kutoka msaada nenda kituoni.
basi kituoni basi.
Na matatizo jamani, nisaidieni, nisaidieni na matatizo.
Jamaa, hii sio kituo cha nani cha msaada huko.
Ah, jamani mwacheni, anaomba msaada huyu
Jamani, jamani.
Msaada.
jamani. Amuone.
Basi acha.
Basi msaidie wewe, nyumbani kwetu kuna matatizo tele. Sasa mimi
Ah, baza angalau labda
Blaza ndio hivyo. Ah, I say.
lakini labda mnani.
Yaani kwa kweli blaza.
Ah.
Yaani unyofu kabisa.
Peleka sheria mwaye pali baba.
ila mzee anaona sababu ametokaje kule kwa kufika huku.
Ichakatoa na heno. Urochunguka awoshika nduhu.
Labda kwa tumia amani bro.
Ah, hamna kitu, hao wanataka misaada tu hawa.
Alikuwa anataka yaani kwamba huyu ndio hivyo, yaani
Hamna kitu kama hicho nawaambia.
Mwana siminja watonga na
Acheni watu wengine wana matatizo
Nenda huko huko.
bogere.
jamani.
Hapo
yawezekana kabisa.
Roshika okoshika do baba.
matatizo mengine nakwambia tatizo hayo.
Huyu ni kipofu bro huyu.
Basi mtoto. Moja kwa moja misaada kugere. Baba na
Yeye msaidia na kumsaidia, mimi sisaidia watu kama hao.
okuname.
Unajikonga kwenye mtu
Wewe sio
watu wengine namna matatizo.
hivi.
Ya kolomaso.
Kulia kulia hivi kulia bana kulia hivi.
Kolomaso, kolomaso baba, kolomaso baba.
Kulia.
Kolomaso.
Hivyo hivyo.
Alo alo ah.
Kule hadi kule kwenye shari kule.
Alo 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 yanguka. Yanga.
Nifanyie mambo. Sasa lazima nifiche hela, kwa sababu watu kama hawa, huwa na mamake au ndio miliki yake. Atajifanya mimi na hela, hizo hela ziko wapi?
Twagi msaada ovyo.
Oh, kila hata kama boss.
Wewe weka mafuta 15.
Habari za saizi?
Salama.
Msaada.
Msaada.
Naomba msaada. Saidie.
Saidie wewe kipofu.
Saidie.
Wewe kipofu. Haya. Kuwa wema.
Asante.
Haya.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana. Binadamu wenye moyo kama nyinyi wachache sana. Shukuru sana.
Ndio.
Amen sana.
Kia sasa chukua na hii itakusaidia.
Ah. Asante sana.
Sawa sawa.
Asante, asante. Haya.
Sasa hakuna unaweza
Kwa nini? Duka moja ni
tayari
ndio
hawezi inachomeka. Hapo hivi hata hapo unapomgusia hamna.
Msaada, msaada, msaada jamani, msaada nisaidieni.
Unaomba msaada mzee?
Nisaidie.
Unaumwa?
Nisaidie mzee.
Unaumwa?
Nisaidie.
Ile shingo inakosa. Ndio maana amekufungia kama ua.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana. Asante. Habari zenu?
Habari zetu nzuri.
Habari zenu?
Nzuri baba. Baba.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Msaada.
Msaada baba.
Naomba msaada.
Haya.
Na matatizo.
Matatizo gani baba?
Sioni kabisa yani.
Haya. Haya baba.
Sawa. Asante sana.
Asante kushukuru baba.
Nashukuru sana, binadamu wenye roho nzuri kama nyinyi wachache.
Haya baba.
Wengine tunafika tunatukanwa vibaya mno mama. Sawa.
Haya baba.
Asante sana. Haya. Nanisaidia.
Haya, kushukuru baba.
Haya. Njia ndiyi.
Hiyo hiyo tu baba yangu.
Haya, hamna shida. Habari zenu? Msaada.
Vipi kijana?
Msaada mzee.
Ah, la.
Msaada. Asanteni sana.
Haya, asante.
Asante, asante. Binadamu wenye roho nzuri ni wachache sana. Wengine hawatoi kabisa. Kweli. Asante sana, nashukuru. Haya.
Nimeshasema mimi chipsi sitaki kula. Yaani nyie kila siku mimi mnanilazimisha kula chipsi tu mwanangu, kula chipsi. Mi kwa kweli leo sitaki chipsi. Yaani nyie mnakuwa mnanipa vitu vizuri vizuri tu vizuri vizuri. Yaani mi niwe napata raha tu raha tu. Ah, mimi vitu vizuri sitaki kabisa. Hata hiyo nyama ya kuku, hata hiyo nyama ya kuku mimi sitaki. Aha. Mkate. Mkate hata huo sitaki. Sasa takupigia baadaye, sawa? Takupigia baadaye. Wewe umekuwaje wewe?
Habari.
Eh?
Habari yako.
Ah, umekuwaje? Paka unafikia hatua unanipiga fimbo ya kichwani?
Habari yako.
Eh?
Habari yako.
Ah, sijaiandika. Inakuwaje mpaka inafikia hatua unanipiga fimbo ya kichwani?
Na matatizo kaka, na matatizo, na matatizo kaka.
Una matatizo gani?
Kaka hapa mimi sioni, naomba unisaidie, sioni, naomba msaada.
Aha, unataka msaada?
Nisaidie.
Msaada?
Nisaidie.
Aha. Sasa hebu twende nikakupe msaada.
Ha?
Subiri nikakupe msaada.
Nitashukuru sana kama ukinisaidia kaka.
Hey.
Nitashukuru sana.
Eh?
Yaani nitashukuru sana kama ukinipa msaada.
Lazima nikupe msaada wewe.
Tena ukanipe msaada.
Eh? Eh? Unajua watu wenye matatizo kama nyinyi, mimi ndio huwa nasaidia.
Ndio tunaelekea huku.
Eh, unamsikiaga bwana mmoja anaitwa Malecela. Malecela. Huwa ninasaidia sana watu wenye matatizo kama nyinyi.
Kwa mfano mimi na matatizo mengi sana. Kwa mfano sina nyumba, sina gari ya kutembelea, Yaani sina chochote, yaani niko mimi kama mnavyo, yaani nitashukuru sana kama ukinisaidia.
Eh. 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 Ah, usiwe na wasiwasi wewe, msaada umepata hapa.
Hapo inaonekana wewe ni mchungaji, maana msaada wako utakuwa ni mzuri kabisa.
Nakwambia msaada umepata hapa, mpaka muda huu msaada umepata.
Msaada kwa tunaelekea mpaka nyumbani kwako.
Twende mpaka kwangu.
Unajua wengine wanakuwa wananipea tu kule kule, lakini kwa sababu wewe unaenda kunipea nyumbani kwako inaonekana unanipa msaada mkubwa sana.
Vitu nilivyo navyo, usiwe na wasiwasi kabisa, msaada umepata wewe.
Tashukuru sana.
Msaada umepata.
Tashukuru sana kaka.
Usiwe na wasiwasi.
Unajua watu wenye mioyo safi kama nyinyi bana. Yaani ndio safi kabisa, eh?
Ha? Ah, pita tu, hamna shida hapa. Hamna shida. Eh?
Aise, nitashukuru sana.
Utapata msaada wewe.
Ya, msaada.
Msaada umepata.
Ah, twende kanipe msaada.
Njoo, njoo nikupe msaada wewe.
Aise, nitashukuru sana.
Hata Dar es Salaam pale watu walikuwa Malecela, uko usikii?
Penyewe nilikuwa nasikia kabisa kwamba swala hili unaliongelea sana. Nilikuwa nasikia pale.
Ah, msaada.
Baba nipe msaada, baba, baba, baba nipe msaada baba.
Sasa ninakupa msaada.
Nipe.
Unajua wajinga kama nyinyi ndio huwa ninawapa msaada vizuri. Hivi wewe ni wa kujifanya kweli kipofu wewe?
Baba. Aya!
Hivi wewe ni wa kujifanya
Aya! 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 Nakufa! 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 Mama, mama! Aya! Nimekoma! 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 Aya! Aya! Mama! Nakufa! Nakufa! Nakata roho! Nakata roho! Najinea! Nakunya kabisa. Ai, mavi yametoka! Mavi yametoka jamani! Aya! Oh, yeah. Aya! Baba Malecela!
Wewe dada kuna
Baba Malecela!
hivi wewe ni wa kujifanya?
Baba Malecela!
Unaona ni kipofu?
Naona nimetosha.
Ah, unaona? Wewe leo unakusigina mpaka mavi yatoke wewe.
Aya! Mavi yanatoka. Ayo yamepita, yameshatoka. Yameshatoka, yametoka.
Mwingine wewe nijue.
Aya!
Eh?
Aya!
Fanya. Vizuri kabisa. Wewe nyinyi kumbe ndio washenzi nyinyi mnaokuwa mnatutapeli. Mimi ndio Malecela, kiboko ya kukomesha matapeli. Mimi ndio Malecela. Eti amekuja amevaa na kamiwani kake, ha? Nataka msaada jamani, mi kipofu sioni. Kiboko ya kukomesha wajinga wajinga kama sisi ndio tumeishi mjini. Sisi ndio tumeishi mjini. Pumbafu sana huyu kijana. Eti nataka msaada. Nataka msaada. Vizuri amekuja na kiboko chake. Pumbafu mkubwa huyu. Mshenzi huyu.
Fanyie mambo. Bora nifiche. Kwa sababu watu kama hawa huwa ni mamake au ndio miliki yake. Hela.
Ay, jamani. Aise. Ili jamaa linapiga. Ili jamaa naweka kwamba ili jamaa linatunda. Aise. Aise. Unajua hii ngumi ya hapa ndio ilinimaliza kabisa, yani hii ngumi ya hapa. Ila hata naye ana kazi. Ana kazi kile kinyesi mle. Ana kazi kile kinyesi mle, ana kazi. Mara tu kitu kikatoka tu. Basi atafagia. Atadeki. Ila mchezo niliokuwa nimeutunga mchezo mbaya sana. Pesa nilikuwa nimekusanya nyingi sana, lakini sasa yani nipoenda kubugi ni kwa lile lile jamaa tu, maana limekuja kunichukua pesa zote, nimekusanya hela, nimepewa na ndizi, limechukua zote. Aisee, kujivunga huko wakati sina hauna matatizo ni noma. Nimeamini kweli leo ni hatari. Sasa nitaendaje nyumbani sasa hivi hivi nilivyovaa hivi? Nitaenda kuwaeleza nini? Yaani kama yani huko barabarani nikipita si watoto watanielewaje watoto? Watoto watanielewaje watoto? Haya. Ngoja nione itakuwaje, niangalie chances za kupita pita. Nione itakuwa alafu pale kuna watoto wengi sana pale. Sasa ngoja nipitie kwa huku wasinione.
Au ndio binti yake.
Woyo wo, woyo woyo wo, let's go. Woyo wo, let's go. Woyo woyo wo, woyo wo, let's go. Woyo woyo wo, woyo wo, let's go. Woyo woyo wo. Maisha ni mafupi wanangu, tula good time. Weka shida kando, twende na time. Maisha ni mipango mafupi la matamu. Toa mawazo, jipe good time. Masela wananijua, nikishalewa nagawa pia. Mademu wananijua, nikishapenda na gharamia. Leo nataka mademu vibonge, nawapa likizo wembamba. Leo vibonge mtatamba, lakini lazima ujue kukata. Kesho taki tena vibonge, nataka mademu wembamba. Kesho wembamba mtatamba, lakini lazima ujue kukata. Woyo wo, woyo woyo wo, woyo wo, woyo woyo wo. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Ujana waja moto muda ndio huu, siku hizi hatuzeeki tunakufa tu. Hey, make more money, get more honey, let's go party, do your thing, don't fear them. Kuna watu wazima leo wanapenda vijana, wanataka.
Lakini kwa kuhonga. Oyo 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 oyo. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Nishawateka mademu wakinana wanapata wazimu. Wanaweka shida kando na sau kufa kila siku good time. Joini tulo jana baby's mama kuna noma. Joini tulo jana piana wana kuna noma. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Oyo wo, oyo oyo wo. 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 Asante, asante. MJ. Ah, what up, Charlie? Mr. T-Touch. Salimie Zesti bwana. Ah, ujana, ujana. Tulende ujana bwana, maisha yenyewe mafupi, maisha muziki. Umeona, hii ni Mkokota Chocolate. It's the 966. Yeah, we run this ball.
Kula ujana.
Oyo wo, oyo oyo wo. Let's go. Oyo wo, let's go. Oyo oyo wo. Oyo wo, let's go. Oyo oyo wo. Oyo wo, let's go. Oyo oyo wo. Maisha ni mafupi wanangu, tula good time. Weka shida kando, twende na time. Maisha ni mipango mafupi la matamu. Toa mawazo, jipe good time. Masela wananijua, nikishalewa nagawa pia. Mademu wananijua, nikishapenda na gharamia. Leo nataka mademu vibonge, nawapa likizo wembamba. Leo vibonge mtatamba, lakini lazima ujue kukata. Kesho taki tena vibonge, nataka mademu wembamba. Kesho wembamba mtatamba, lakini lazima ujue kukata. Oyo wo, oyo oyo wo. Oyo wo, oyo oyo wo. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Ujana maja moto muda ndio huu. Siku hizi hatuzeeki tunakufa tu. Hey, make more money, get more honey. Let's go party, do your thing, don't fear them. Kuna watu wazima leo wanapenda vijana. Wanataka madem zetu tutapigana leo leo. Dada Madina, leta pombe, akimwaga tena tumgonge. Nasema leta pombe, akimwaga tena tumgonge. Nichokoze, nikudunde, nikulipe. Na demu wako ni muibe. Vibabu vyenye hela ndo vinaiba madem zetu. Mapenzi ya vijui vimechoka, lakini kwa kuhonga. Oyo wo, oyo oyo ma. Oyo wo, oyo oyo wo. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana. Wananiita popo na kesha. Nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi. Nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nasaka kwa shida usiku na kesha ba. Nakula ujana.
No. Wewe umeshakula hela, twende. Umekula hela zangu, twende.
Mimi demu hawezi akala hela yangu hivi hivi.
Wewe twende.
Ni hivi wewe, tutakapolala ni hapo hapo.
Tumekula jana tumetosha, twende tukalale.
Tutakapolala ni hapo hapo.
Twende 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 twende.
Kulala chini.
Utaratibu, tumeshakula jana tumetosha, umekula hela zangu, twende tukarare.
No, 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 my baby. Wewe maskani. Asu. My dear. My dear.
Aisee, nimesema leo ni zamu yangu kufagia bana. Ah, sasa
Leo ni zamu yako, utake usitake utafagia humu ndani.
nasema hakuna, leo ni zamu yangu kufagia bana. Mimi simefagia jana hapo.
Mimi si ndo nasema utafagia humu ndani.
Nimefagia jana bana, acha upumbavu bana.
Pumbavu wewe. Utafagia ufagie. Kamata ufagie, ufagie.
Kwani nafagia, sasa nafagia.
Kamata fagia. Pumbavu. Nasema hivi njoo ufagia.
Asifagii sasa.
Utafagia ufagie.
Nafagia, nafagia.
Utafagia ufagie. Eh?
Ni zamu yangu nafagia.
Pumbavu. Wewe hela unakuwa unapata unazitumia ovyo ovyo.
Nafagia ni zamu yangu.
Hem, kamata ufagie uje ufagie humu ndani.
Ah, sasa sifagii bana mimi.
Hivi wewe ujo, haya kamata.
Nasema nafagia, nafagia, nafagia. Nafagia.
Tangulia ndani.
Ah, ni ndani.
Ingia ufagie. Hii mambo ya ujanja ujanja sitaki. Unafagia ufagie. Unafagia ufagie.
Nafagia, nafagia.
Fagia.
Nafagia.
Mambo ya ujanja. Hivi leo nakutandika humu wewe. Leo nakutandika humu wewe. Unafagia ufagie.
Nafagia.
Utafagia ufagie.
Nafagia. Nafagia.
Wewe ndio unakuwa unanishauri twende kwenye mabaa. Hela zote tunazimaliza leo hii.
Ai, mama.
Pumbavu wewe.
Nifanye mambo. Anataka kuacha nifiche hapa, kwa sababu watu kama hawa, huwa ni mwanamke au ndio miliki yake. Nifanye nini na hela hizo? Hela ziko wapi?
Singefagia leo wewe, ungeniona. Hiyo ndio adabu yenyewe.
Ila hivyo sio vizuri.
Ai, ni vizuri tu, heshima, kitu heshima.
Maana leo ilikuwa ni zamu ya kufagia lakini basi
Mimi nikishasema kitu nimesema ninamaliza. Umeona? Swala ni kufagia.
wewe bana sawa tu. Wewe si ni mkubwa, wewe si ni mkubwa, wewe unajifanya wewe ni wewe unajifanya wewe ni mkubwa.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Sasa wewe dawa yako iko jikoni, sawa tu, hamna shida.
Au acha kunitishia mi mambo ya dawa. Mimi ndo mkubwa.
Lakini sasa Bwana Malecela, unajua humo ndani unga sasa hivi hamna.
So we mwenyewe zile hela jana tukazipeleka baa pale. Umeona? Sasa hivi unalalamika sijui oh, mambo ya hela sijui nini.
Sasa wewe zile hela tulienda wote kuzila au nienda kuzila peke yangu?
Sawa, tulizila sawa, tulizila wote.
Maana mimi jana nilikuwa nakuona tu mara tunakula ujana, tunakula, umemshika yule mtoto yule unakuwa unampiga tunakula ujana.
Eh? Jana Wewe. Ila wewe. Unajua mambo ya bata haya yanaleta raha.
Ndio.
Lakini sasa leo hatuli.
Unajua ulichoharibu ni kipi? Kuwaita wale mademu ndio wamesababisha bili ikawa kubwa, tumeishiwa hatuna kitu sasa hivi. Sasa tufanyeje sasa?
Wale mademu. Labda tumtegemee Mungu, labda penginepo atatusaidia.
Sasa hebu tuplani kazi ya kufanya. Tutafanya kazi gani sasa hivi? Tupige kazi gani?
Sasa hivi
Tupige kazi gani? Unajua si mambo ya ugomvi tuache. Ugomvi tufanyeje? Ugomvi tuache.
tumeshaacha.
Sasa hivi tufanye kazi za maendeleo. Tupige kazi gani? Hebu nipe maoni, tupige kazi gani?
Kwa kweli sasa hivi au labda tena twende tukachimbe, labda tutahira tena.
Sasa kule kuchimba tena kuchimba kule sasa hivi haitawezekana kwa sababu jamaa sasa ameshachukua lile eneo kule, ina maana hatuna chetu tena. Jamaa ameshachukua eneo lile.
Kashachukua eneo.
Haruhusu hata mtu kukanyaga kule baba. Unafikiri utafikaje fikaje? Sio kama kipindi kile sasa hivi kule. Hauruhusiwi kukaa kule yani sasa hivi. Kupiga kazi kule.
Walai mambo hayamondi.
Ndio.
Ninaposema hayamondi, Namaanisha mambo ni magumu
Sasa hebu tu wewe mimi ambacho nitakuwa uniambie sasa hivi tufanye kazi gani tutoke?
ya kupata pesa haraka haraka.
Eh? Tupate pesa fasta fasta tufanye kazi gani?
Labda penginepo ukiiba na penyewe hake pesa za kupata haraka haraka ni za kuiba.
Ah, kuiba penyewe. So kuiba? Ah, kuiba noma bana. Ila tuta tutumie vipaji kupata nini?
Vipaji.
Tutumie vipaji kupata pesa. Sasa sijui unabuni tufanye issue gani? Tufanye issue gani? Tufanye issue gani tupate hela?
Hivi mi nikiwa hata mwandishi wa habari, mtangazaji wa kwenye
Unaweza utangazaji wewe? Ah, hebu twende tuone, twende unaweza utangazaji.
Naweza.
Hebu twende tupige utangazaji tuone.
Haya, sikia hiyo, labda ngoja nijaribu kidogo.
Nipo nipe hizo swaga za utangazaji kama kweli unaweza.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Leo watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 3 kushuka chini wameandamana na kuelekea ustawi wa jamii kudai kuibiwa jina lao la baby na kupewa watu wazima na ndevu zao na matiti yao.
Ah, uandishi wa habari hamna. Uandishi tutalala njaa.
Ha?
Yaani uandishi wa habari hamna kitu kabisa. Uandishi wa habari wewe?
Unalala njaa?
Sauti gani hiyo? Eh?
Labda we mwenzangu penginepo umeplania kitu gani?
Sasa cha kufanya hapa tufanye tuplani kitu kimoja, sawa? Labda hebu ngoja nione kitu cha kufanya cha msingi kinaweza kikatutoa faster. Usanii. Sasa sisi tuwe wazee wa kuimba.
Usanii. Tuwe wazee
Tuwe wazee wa kuimba.
wa kuimba. Lakini una sauti ya kuimba?
Sikia basi wewe. Nisikie nakuja, tuwe wazee wa kuimba, tuwe ma superstar.
Mambo ya ufilimaso ni filimaso.
Freemason ni nini? Sasa nakuja kimistari hiyo, yeah. Nisikie hiyo vizuri, nipe beat.
Nte, nte, nte.
Nipe beat, unagonga ti? Piga.
Twende.
Ah, yo, ah, yo.
Yo, yo.
Anatoka zangu fama, nimesha mwaga mama na kutana na kiama, watu wawili wamesimama, kumbe hao ni washenzi wanataka yangu ngozi.
Yeah.
Wa kwanza akahama, wa pili akahama, napita katikati tu, wakanidaka, wakaninyaka, wakanifunga kamba.
I see. Wewe
Tuwe wasanii.
kama ni ukumbini watu wanakubebelea juu juu na kukutupa huko.
Ah, wewe eh?
Kama ni ukumbini watu wanakubebelea juu juu na kukutupa huko.
Kwa nikisema semeni yo, hawasemi yo. Eh?
Yaani moja kwa moja ni makopo ya kesto tu.
Ah.
Pwa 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 pwa. Au
Kwa nikisema jamani, kuchwa hands up, kuchwa hands up, mko tayari kwa ajili ya kisiki, wanasemaje hapo?
yaani hapo sasa ndio
Ah, basi wewe ndio wewe mshabiki sawa. Kuchwa hands up, say yo, mko tayari kwa ajili ya kisiki.
wewe hapo sasa ndio unaweza ukatoka mekundu.
Eh. Wanajibuje hapo?
Ni kushikwa shikwa kidogo tu unaanza kufuta mekundu, na maanisha damu.
Ah, sasa mwenzangu na wewe nawe sasa fani zote huko. Hebu nipe fani nyingi. Hebu tuambie tufanyeje sasa? Maana mimi nimeimba vizuri lakini kusifu hutaki. Sasa ndio nini sasa? Fanye kazi gani sasa?
Labda penginepo hata tuwe waimba taarabu sasa.
Waimba taarabu. Hebu nipe hiyo mipasho nisikie. Inaweza kuwa ni mizuri katutoa. Taarabu, hebu jaribu taarabu.
Taarabu. Taarabu naweza, lakini sasa ni hatari, inahitaji kujipanga.
Hebu nipe vionjo kidogo. Labda inaweza katutoa taarabu. Nipe vionjo.
Nzenge ukilikoroga halirudi kuwa simenti, maneno kiyatamka hayarudishi kimdomoni. Sasa unacheka nini?
Hiyo ndio hamna kabisa. Hiyo. Yaani hiyo ndio.
Haifai.
Mambo ya kusema hivi kula ujana sijui nini. Sasa ujana unaanza kutula bado mapema.
Wewe si ulijifanya mjanja? Eh? Wewe ulijifanya mjanja, ulijifanya mjuaji.
Lakini hela tulitumia wote.
Kula kula tu mahela kwa fosi fosi tu yani. Yani wale hivi kwanza wale wanawake kwanza uliwatoa wapi wewe? Wale wanawake tu kwanza uliwatoa wapi?
Ha?
Wale wanawake wale yale mwenye matako makubwa, watoto wembamba, watoto warefu wale uliwatoa wapi?
Unajua tena mtu ukiwa na pesa, pesa baba, pesa, pesa baba.
Basi pesa. Basi
Alafu sio wakituona pale itakuwaje?
wakituona pale
Wakituona tunauza maji itakuwaje?
ndio tunauza maji bana. Tunawasalimia tunawasalimia.
Na we yule mtoto yule aliye mwembamba mwembamba hivi uko unamwambia, oh, mimi babangu ni bosi, huwa tunasafirisha dhahabu sijui wapi, sijui Kenya. Hey.
Sasa ile si ni mikwala.
Ni mikwala?
Ile ni mikwala, ile mikwala ndio ambayo inatakiwa sasa, ile ya kung'olea vitu, ya kung'olea.
Mikwala kitu cha ukweli.
Ile ndio ilikuwa mikwala ya kung'olea. Wewe unafikiri bila kuambia hivyo tungechukua watoto pale? Hey, wewe lazima mikwala ziwepo.
Kwa kweli pale ni kazi.
Mwanamke kudanganywa. Wewe unafikiri sikiliza, mwanamke ni kudanganywa.
Sawa, tumeamka.
Bila
Mwanamke ni kudanganywa, hiyo inafahamika,
wewe unafikiri bila kumdanganya utampata hivi?
lakini sasa na sisi tumedanganyika. Hivi wewe ni wa kumaliza milioni 6 kweli?
Milioni 6 zimeisha jana.
Milioni 6 kwa siku moja ni wa kumaliza?
Sasa si wewe ndio umesababisha.
Kwa kweli ujanja wako huo.
Mara o shusha nyingine, mara o sikiliza wewe, mara o shusha weka dompo, mara sio ya malula, basi kunywa sio hiyo ya malula, basi iagizie na sasa hivi hiyo ya malula yako.
Huo ujanja wako. Mara niweke mziki wanataka kulewa, mara
Agiza dompo.
Sasa niagize hata sina hata 100.
Haya, waite wale wanawake uliokuwa nao, waite tena na penyewe, waite sasa tena.
Na utajua tu wakikuona. Wewe si ndio uko unajiweka bosi bosi huku hela zangu.
Eti unaona unajifanya mzee wa madansi.
Utajua tu. Utajua tu.
Eti mzee wa madansi eti watoto tumieni. Tumieni. Sio leo ndo siku ya kula ujana.
Tumieni.
Basi na leo ule sasa huo ujana ule na kakauchi kako.
Umeanza utani wa kijinga. Umeanza utani wa kijinga.
Sasa hebu tujadili vitu vya maana sawa? Unajua toka asubuhi, toka tuzungezunge hatujauza hata shilingi 100.
Na wala hatujala.
Na wala hatujala na hatuna hela mkwanza, tufanyeje? Hatujauza hata shilingi 100.
Hilo lenyewe linafahamika.
Ha?
Lenyewe linafahamika. Labda pengine tutafute watu wa kuwawekea mkopo, tutakuwa tunalipa kwa mwezi. Maana sisi hatujawa wazoefu kwenye hizi kazi.
Wewe tuvumilie, watakuja. Mimi najua wateja watakuja tu. Wateja watakuja, muda si mrefu wateja watakuja.
Maana sioni hata mtu wa kusema hopo sijui namna gani, yani
Wateja. Unafikiri nini maana ya maji? Maji ni uhai. Watakuja tu.
maji ni uhai.
Watakunywa nini? Vyombo wataoshea nini?
Lazima waitie maji wewe, lakini sasa hivi muda umetuacha.
Nguo watafulia nini? Kudeki watadekia nini? Kujitawaza je? Kujitawazia mchanga? Watakuja.
Na muda umetuacha.
Mimi nakwambia watakuja.
Watakuja.
Watajitawazia mchanga, lazima waijie maji huku.
Haya, wasubiri.
Maji lazima waijie huku.
Wasubiri.
Ah, wewe.
Wewe unajifanya mjuaji wa kula hela wewe.
Kama watajitawazia moto hapo sawa. Haya, kama ni maji, kama kweli mtajitawazia maji lazima yaijie hapa.
Basi wasubiri. Basi sawa.
Wewe vumilia hapa, watakuja wateja, tutauza maji, tuendelea kuwa safi safi.
Naona kuna mtoto kama anataka kuijia maji huko.
Haya, naomba maji jamani. Naomba maji dumu moja, dumu moja, moja, moja.
Unataka dumu ngapi? Dumu moja.
Naleta mimi, naleta mimi.
Naleta mimi.
Haya, naomba.
Mimi ndio naleta maji huko.
Naomba dumu moja kama vile ni ofa shauri yenu.
Naleta maji huko wewe.
Kama mnanipa ofa sawa.
Naleta mimi. Wewe sasa unapeleka wapi maji wewe?
Mimi naomba moja. Yaani mimi nimeomba
Unapeleka mimi?
Ndio napeleka.
moja.
Wewe. Mimi ndo napeleka maji.
Yaani mimi nimeomba dumu moja.
Mimi ndio acha basi.
Wewe.
Mimi ndio napeleka.
Mimi ndo napeleka maji.
Mimi ndio napeleka maji.
Yaani nakwambia msigombane, msigombane, mimi nimeomba
Mama, ni sehemu gani?
Mama, twende.
Ni sehemu gani?
hapa.
Twende maji nikakuwekee mama.
Dumu kama hiyo ni ofa sawa.
Mimi ndo naingiza maji.
Hiyo kama ni ofa, hiyo kama ni ofa sawa.
Mimi ndo naweka maji.
Mimi ndo
Wewe
Haya,
naweka maji.
unajifanya mambo yako.
kama ni ofa sawa.
Mimi
Msigombane.
Wewe.
ndo Ndio naweka maji.
Naomba msigombane.
Mimi ndio naweka maji.
Nimesema mimi utajua mimi ni nani.
Kama hii sasa unatoa ofa sawa.
Eh?
Mimi ndio naweka maji.
Ila ninachukua huyu.
Mimi ndo naweka maji.
Mimi ndio naweka maji.
Mama, mimi ndio nakuuzia maji mama.
Huyu ni mteja wa zamani.
Ah, nimesema hivi hivi.
Wewe.
Sasa dumu moja ndio iwafanye mgongoni. Hakuna hiyo.
Mimi ndo naweka maji.
Haipo. Sasa maji tu iwafanye hivi dumu moja tu.
Hakuna.
Dumu basi haya sasa sichukui yote haya. Haya mrudishe maji yenu.
Sasa amesema achukue maji.
Awacho ni we ugoru jomwage ang'o mugoru we ugoru ang'o mulalo.
Ndio naweka maji.
Naweka maji mimi.
Sasa sitaki.
Wach piem umi ugoru weuru gi wechego asagayu
Sasa wote
Mimi ndio naweka maji.
weuru asagayu we ugoru.
Ah, wewe.
Omera ng'ato gi riziki ne Nyasaye biro mana gwedhi. Iwinjo ibiro yudo en be
Nitakufyatua.
Hey.
obiro yudo mano en.
Una bahati. Una bahati wewe.
Mimi nitakufyatua.
Una bahati umetetewa na huyo.
utafiatua yeye ni matafari umfiatue.
Eh?
Maji umeisha kataa.
Wewe? Ah! Hey.
Babu sana.
Tena mama, ngoja nikakupe na maji yao.
Dumu moja tu. Nataka moja tu.
Kijana ni mjinga sana.
Mimina mama na mimina hapo, mimina.
Ala.
Naijia dumu sasa hivi.
Haya.
Yeye kama anakupa akupe la bure.
Kama unanipa ofa sawa.
Yes, ataijia tu, mimi nitaijia hela.
Wewe si ulikuwa unakula ujana jana wewe. Ulikuwa unakula ujana wewe eti.
Yaani unanichafua hivi.
Wewe unakula ujana, nakula ujana.
Ila wewe ni
Unanichafua hivi.
Eh?
mchokozi.
Eh?
Wewe mchokozi.
Acha sasa mambo yako wewe.
Aha.
Wewe ni mchokozi.
Wewe
Sasa tulia.
Wewe ni mchokozi.
wewe si unakula ujana siku ile unakula kula tu ujana.
Mama, ninakupa maji.
Unanipa ofa bure?
Wala nakula ujana.
Maana mimi nimechukua dumu moja hii.
Ujana wewe.
Nakula wewe.
Hey.
Mama mimi naijia dumu hapo.
Wewe uko unafurahia tu ule mziki. Nataka kulewa, hewa ninataka kulewa.
Wewe.
Hey. Watu toka asubuhi hatuna pesa. Mama, mimi nayo maji.
Mama mimi naijia hela hapo. Naijia pesa.
Tumekuachia hiyo kazi, mimi nayo maji.
Mimi na mimina dumu moja.
Leo wewe nitakuonyesha.
Na mimina moja tu. Ingine utaikuta maji ipo.
Nitakuonyesha
Mimi
Vitu ndani uchafu uchafu tu, maneti machafu machafu yana kunguni. Yaani watu si watu gani hao? Hebu ona manguo yalivyo. Ona ushenzi mkubwa. Wafu zenu nyinyi. Ona vyombo vyenyewe. Ehe, mmekuja. Yaani ni hivi, sitaki niwaone kwenye nyumba yangu. Umenielewa? Nimeshawadai, nimechoka. Na nafunga hapa niwakute imefungua. Mavyombo yenu haya hapa na maneti yenu haya hapa. Wanaume wazima hamna hata godoro. Pumbafu zenu nyinyi washenzi. Tena wewe unajua wewe ndio unakujaga ujikomba komba, hii mzee, si nini, kazi ngumu. Shenzi mkubwa wewe. Nisiwaone hapa. Umenielewa? Leteni macho kama sungu hapo yaone. Mbafu zenu. Hapo vipi?
haya hapo sasa angalia.
Naona
Si haya hapo.
hii aibu tutaipeleka wapi? Na kweli godoro hatuna. Godoro hatuna
Unajua huyo kijana hata hivyo ana moyo kijana mwenyewe. Unajua anatudai pesa nyingi sana.
sana. 300,000 sio hela ndogo.
Nashangaa hata vitu hajatukabala, angeving'ang'ania vingekuwaje? Tungeishia angeving'ang'ania.
Na angechukua hiki kiatu changu hiki. Hey.
Tena kama mimi hii neti imetoa mbali, angechukua hilo tungeonana wabaya.
Eh? Hey.
Angekaba hii neti.
Kikubwa kipolo tulichokuwa tumebakiza.
Kimo.
Kimo, unaona?
Mimi nilikuwa nakwambia, unajua tatizo lako wewe na wewe naye.
Kimo unakomba komba.
Matumizi tuliyokuwa tuliyoyafanya kipindi kile tulikosea sana.
Ah!
Mara wananiita popo na kesho.
Nasali sana. Wana nasali sana. Yametukuta.
Haya yameshatukuta tayari haya.
Yameshatukuta.
Basi twende.
Basi kwa kuwa amesema hata tudai, ngoja tu tuchukue vifaa vyetu tuondoke.
Ubinadamu kazi, mambo ya ubinadamu haya bwana.
Ama kweli mwanadamu inaitwa mwanadamu tafakari.
Mwanadamu
Tafakari.
unajua ni nini?
Waheshimu baba na mama yako.
Labda tuwaambie tu Watanzania. Unajua ni swala la kuambia na Watanzania. Watanzania. Watanzania.
Waheshimu baba na mama yako.
Ujana hauliwi ila pesa ndiyo inaliwa. Twende zetu.
Unaweza ukaula ujana ukaambulia chochote.
Ujana hauliwi ila pesa ndiyo inaliwa.
Ngoja tuondoke.
Sasa matusi ya kazi gani bana? Pesa yako umenikopesha sawa, lakini matusi ya nini na wewe ndugu yangu? Tena acha mambo yako, mimi vitisho sitaki kwenye hiyo swala zima la kuna kwanza unanitishia nini sasa? Pesa yako umenikopesha sawa, lakini usinitishe. Pesa yako nitakulipa, sio anza kunitisha vitisho vya kipumbavu. Wewe kunikopesha shilingi 20,000 leo hii imekuwa maneno ya kwanza kunitukana tukana mimi. Unanitukana kama mtoto mdogo mimi. Acha mambo yako kabisa. Tena acha dharau kabisa. Tena acha za upumbavu. Ah. Mambo mengine bwana haya. Yaani mtu kukukopesha tu pesa imekuwa sababu ya kwanza kutukana mpaka matusi. Mtu mzima kama mimi natukana eti pumbavu, mshenzi wewe, nilikukopesha kwa shida. Sio ulikuwa na shida ukaanza kunililia lilia. Maana sio nini nini. Oh, nikakusaidia. Maana sio oh. Jamani sio nini nini.
Wakati mambo menyewe madogo madogo.
Mama mwenyewe madogo ananitukana eti kisa shilingi 20,000. Jamani watu
Huyo jamani mpumbavu sana.
ana hasira na pesa. Huyu jamani mpumbavu, ana vitisho vya kijinga mno.
Ni mjinga. Ila lipa hiyo hela.
Eh?
Ni mjinga.
Ila
Lipa hiyo pesa.
sasa hiyo pesa mimi nitaitoa wapi sasa hivi? Wewe unaona hapa hali yetu ndani ni mbaya, unga hamna, maji hamna, unasema kwamba nilipe pesa.
Humu ndani.
Nitalipa kwa serikali, niuze kitanda, niuze godoro.
Sasa
Alafu kumbe na wewe ndio wale wale. Eh?
hayo matatizo ni madogo.
Ah, kumbe na wewe ndio wale wale, si ndio hivyo?
Tutayamaliza.
Kumbe wewe unashabikia hii pesa mimi nilipe wakati mimi na wakati mimi nina mpango wa kugeuza kile kitendawili cha wazee.
Tutayamaliza. Hayo matatizo ni madogo. Huyo jamaa mpumbavu sana. Kwanza
Na nisikize. Mimi nina mpango wa kugeuza ile methali ya wazee kwamba dawa ya deni ni kulipa, sawa? Lakini nataka nigeuze dawa ya deni ni kuchenga chenga.
sasa
Kwa mimi ninachenga chenga.
kukwepa kwepa.
Ndivyo ilivyo. Hii hali utalipa deni utakula nini?
Kwa hiyo amepiga simu anafoka sana nini, mala lete hizo fedha
Anatukana, yani anatukana vibaya mno. Hapo ni
Tutahama sisi.
sasa hebu fanya kitu kimoja.
Kwani hapa ni kwetu?
Ah, wewe nisikilize sawa?
Kwani hapa ni kwetu? Tutahama
Fanya kitu kimoja sawa? Huyu jamaa ameniuzi mno.
sana.
Yaani mpaka sasa hivi natamani hata kulia kabisa kwa sababu ya hili deni. Sasa mimi nakuachia kazi. Akipiga simu kata nini?
Nikate simu.
Akipiga simu kata nini?
Nikate simu.
Akipiga simu kata,
Nikate simu.
ninaenda kukojoa. Ila akipiga simu kata nini?
Nakata simu.
Haya, shika hapa. Hakikisha unafanya hivyo.
Ni kukata simu.
Akishapiga tu nani hapa jina lake litakuja hapa, anaitwa sijui ni Msevuja, anaitwa nani hapa? Anaitwa Ngokominze.
Ngokominze.
Ngokominze. Huyu anadai kwa fujo mno, huyu anadai kwa fujo, huyu light kama nikimuona anadai kwa fujo. Sasa akipiga simu huyu Ngokominze huyu, kata simu. Sawa?
Nitakata simu.
Akipiga simu kata nini?
Nitafuata maelekezo.
Ah, akipiga simu kata nini?
Nakata simu.
Ehe, sasa wewe ole wako sasa. Akipiga simu kata simu. Hapo tu. Akipiga simu kata nini?
Nakata simu.
Hapo tumeshamaliza. Sasa wewe ole wako apige uanze ujanja ujanja mwingine huko sasa. Tutaonana wabaya.
Sasa huyu mtu ameniambia mtu akipiga simu nikate simu. Sasa simu yenyewe hii nikiangalia, kasimu ni kazuri. Ni kazuri. Halafu bado kapyaka. Sasa kukakata tena. Lakini mimi nitafuata maelekezo. Nitafuata maelekezo. Lakini hii simu kuikata, na niuma sana hii simu. Lakini mimi nitaikata kutokana na maelezo, nitaikata. Nitaikata kutokana na maelezo hii simu.
Haya mambo ya madeni kwa kweli, haya mambo ya madeni haya bila kujipanga, haya madeni yanatupeleka pabaya kabisa. Madeni haya ni hatari sana.
Lakini huyu jamaa amenishangaza. Amenishangaza sana. Kwamba mtu akipiga simu nikate simu. Ne? Lakini nikiangalia simu yenyewe hii ni kasimu kazuri. Kwa nini asingenipa hata mimi? Watu hatuna simu, eh? Anatoa taarifa kwamba mtu akipiga simu nikate simu, eh? Lakini kwa kuwa ni yeye ametoa maelekezo, sina kinyongo wala kipingamizi, nitakata simu, nitaikata simu. Maana tayari ameshanipa maelekezo yeye mwenyewe, nitakata simu. Lakini hata ka simu angeniachia, lakini mi nitakakata kutokana tu na maelezo, mi nitaikata hii simu. Kasimu kenye ni kazuri, ni kazuri, eh? Lakini nitakakata. Sasa nitafanyeje?
Get out my head and into the bed, girl. 'Cause you don't know, plotting out the fantasy.
Huyu jamaa kweli kapiga simu na yeye huwa hazungumziwi, eh?
Hey, baby girl, and it's you
Huwa hazungumziwi huyu jamaa, eh? Atakuwa ni yeye huyu Ngokominze, Ngokominze. Kumbe ndo huyu anayemsumbuaga Kisiki huyu. Kumbe ndo huyu huwa anamsumbua Kisiki. Na maelekezo nimeshapewa. Nimeshapewa. Mimi jamani, kwa Mungu sina makosa. Nimeambiwa simu ikipigwa nikate simu. Kwa Mungu sina makosa. Mimi simu nakata. Lakini huyu jamaa ni mjinga sana. Kwa hii simu ngoja nikate. Nakata hii simu. Jamani, sijui tuisalie hii simu, sijui tuiombe. Mimi hii simu nakata, nafuata maelekezo. Kwa Mungu sina makosa mimi. Nakata hii simu mimi. Kazi yake imekwisha. Imekwisha. Mimi nimefuata maelekezo kama alivyodai, nimefuata maelekezo, nimekata simu. Ndivyo ilivyo. Mambo yalikuwa ni madogo madogo tu haya. Kazi ndio imemalizika hivyo. Kazi ilikuwa ndogo. Ilikuwa ni bwana Kisiki tu kusema Malecela, mtu akipiga simu chukua tu na wewe iwe yako. Lakini nimepewa maelekezo nikate simu. Nimefanya kama mwenye simu alivyoagiza. Sasa nitalazimisha nipewe simu? Siwezi nikalazimisha nipewe simu mimi.
Sasa.
Bwana si amepiga. Amepiga nikakata simu.
Unajua jamani mzumbufu sana, umekata simu.
Nimekata simu.
Umekata simu kabisa.
Maliza kabisa, kusambaza kabisa kukata simu.
Yaani hapo ndio umekomesha kabisa. Yaani ndivyo maelezo jinsi nilivyokupa kwamba akipiga simu kata nini?
Hapo tumekomesha kenge. Nakata simu.
Hapo safi kabisa.
Nakata simu. Lakini ungenipa tu mimi hiyo simu.
Eh?
Lakini
Sasa nikosa simu yangu, nikupe tena simu yangu maana yake nini sasa? Nikupe tena simu yangu wewe? Mimi nimekupa maelekezo ya kukata simu. Basi kwa kuwa umekata, amepiga simu.
Amepiga.
Amepiga simu, umekata simu.
Nimekata simu. Kwa hiyo sasa hivi yote hatuna simu.
Eh?
Kapiga simu, nikakata simu.
Kwa hatuna simu wote tena na wewe naye bana. Mimi na simu bana, acha mambo yako wewe.
Bwana, mimi simu nimekata.
Umekata simu? Wewe na wewe.
Si kitu kilikuwa hapa.
Si nimekuelekeza wewe, mimi nimekuelekeza kwamba akipiga simu kata nini?
Kata simu.
Sasa unasema tena kwa nini tena wote hatuna simu wakati mimi nina simu?
Amepiga mziki ukalia tu, nikaona niweke mezani kitu.
Ukakata simu. Sasa kama umekata simu ndo safi, yani ina maana hasumbui sumbui tena.
Nikacha.
Kwa hiyo tuko
Hata sumbua milele, milele.
milele. Una milele tena?
Milele hata sumbua, make vunja kanja kabisa.
Mimi yule atapiga tena yule, mimi sinamfahamu.
Atapiga wapi?
Atapiga.
Tumeshamaliza zoezi zima.
Umeshamaliza zoezi zima, umemaliza.
Nimeshamaliza kukata kila kitu.
Yaani matatizo yalikuwa ni madogo madogo.
Sasa oh.
Tumemaliza. Eh? Nini? Eh? Jamaa kapiga, vuta nani? Kata simu. Mbona? Nimemaliza kazi.
Umekata nini?
Nimekata simu. Vipi?
Sasa huu ndio ukataji wa simu niliokuelekeza kweli? Eh?
Sasa na mimi ndo nashangaa. Nimefuata maelekezo. Nimefuata maelekezo. Kisiki nini tena? Eh? Bwana Kisiki nini tena? Sasa Kisiki si useme? Eh? Unalia nini? Au jamaa amekwambia nini? Eh?
Sasa umekataje simu?
Ah, Kisiki imekuwaje? Mimi nimefuata maelekezo. Nimefuata maelekezo, umesema nikate simu.
Sasa umekataje na simu? Umekataje? Mimi nimekwambia kwamba ikipiga ukate bonyeza kwenye kekundu. Sasa wewe ume
Maelezo sasa umekosea maelezo.
Sasa kwa nini usingebonyeza kwenye kekundu unaikata kwa panga? Panga, umeharibu simu yangu.
Si ulisema nikate? Eh? Si ulisema nikate? Huyo matatizo yalikuwa ni kama madogo madogo sana haya. Eh? Yalikuwa ni madogo madogo bwana Kisiki. Eh? Umeniambia nikate simu, nikafuata maelekezo. Kwa hiyo haya ni mambo madogo madogo tu, sio ya kusema mpaka usikitike jamaa yangu, sijui huzuni. Kisa kasimu tu. Kasimu tu. Huku we mwenyewe uko umesema kwamba simu ikipigiwa nikate simu. Sasa mi ningefanyeje? Eh? Au mi na wewe tumeshawahi kutaniana? Sasa unachosikitika ni nini sasa? Mambo mengine kwa kweli mtu anakuelekeza yeye mwenyewe kwamba simu.
Unajua, sikia nikwambie sawa. Unajua hii simu sawa? Hii simu mimi hata kama nilipewa lakini sio nifanyie hivyo. Sasa kwa kuwa mimi eti sina, wewe kwa kuwa wewe hauna simu, mimi ndo nifanyie upumbavu wa namna hii. Kweli mimi nimekwambia ukate simu ndo unakata kweli simu hivyo?
Lakini wewe si ndio ulitoa maelekezo?
Ah, unaelewa maana kukata simu?
Si ndio kama hii?
Ningekwambia nisikilize, ningekwambia ngoja.
Panga cut. Panga cut.
Ningekwambia kwamba uvunje simu, ungevunja simu, lakini nimekwambia ukate simu.
Na mimi nimefuata maelekezo.
Sasa ungekata simu pale kwenye kekundu, sio utumie panga. Wewe unakata simu maana yake nini? Unakata simu kwa panga.
Lete panga hilo.
Ah, mimi nimekwambia kwamba wewe ukata, mtu akikupigia simu kwa kuwa ananidai asinisumbue, ukate simu. Sio kwamba eti ukate simu, sio kwamba ukate simu kwa panga.
Hiyo simu kwanza. Kwanza ili panga.
Ah, panga la kazi gani?
Unajua unapotoa maelekezo uelekeze kwa umakini.
Ah, mimi wewe ni hivi, utaratibu ni kwamba utaniambia ni kwa nini umenivunjia simu yangu.
Na mimi na wewe
Na mimi uniambia sasa kwamba utaniambia kwamba hii simu umeivunja kwa sababu gani? Tena mimi sitaki upumbavu.
Kisiki.
Mimi nimekwambia ukate simu, nimekwambia uvunje simu, nimekwambia uvunje simu.
Panga hilo. Panga hilo.
Hili ni panga umetumia kukata simu yangu na mimi nakukatia hili.
Lete niweke ndani.
Ah, kuna cha kuweka ndani hapa panga. Nipe simu yangu.
I see.
Ah, nataka simu yangu.
Sasa.
Fanyie mambo. Sasa lazima nifiche tena, kwa sababu watu kama hawa, huyu ana mwanamke au ndio